Jambo, hujambo, hujambo, karibu katika somo letu la leo. Atakayekuwa na somo siku ya leo ni Mwalimu Nelson, ambapo tutakuwa tukiangazia sehemu ambayo ni sehemu muhimu sana, ni uti wa mgongo wa Kiswahili, na sehemu yenyewe ni kuhusu ngeli. Ni kuhusu ngeli. Sijui kama wewe wafahamu ngeli ni nini? Kwa njia rahisi sana, ngeli huwa tunasema tu ni makundi ya nomino. Ni makundi ya nomino, makundi ya nomino. Na nomino ndio tunajulikana, inafahamika tu kama jina. Nomino ni vile vile ni jina, na jina laweza kuwa ni la mtu, kitu, mahali au hali. Hilo tunaliita jina kwa kuwa hutumika kutambulisha kitu. Kwa hivyo majina yote yanaweza kutiwa katika makundi maalum, na hayo makundi ndio tunayaita ngeli. Na somo la Kiswahili lina ngeli 13 tukijumlisha ngeli moja ya lili iliyo jumlishwa katika mtaala wa milisi CBC. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho huwahimiza wanafunzi wangu waweze kufanya ni kujua kuorodhesha nomino zote, haya makundi yote sasa 13, si 12 kama tulivyozoea. Kwa hivyo kwanza unaandika nambari ya kwanza, ya pili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13. Kwa hivyo unapo kwanza andika hizo nambari. Kitu cha pili ni kuandika ngeli zenyewe, haya makundi maalum ya nomino, uwe na uwezo kwanza ya kuorodhesha. Mfano, muundo wangu huo ninaanza kwa ngeli ya a wa. Kutoka ngeli ya a wa kuna ngeli ya kivi. Kutoka ngeli ya kivi, kutoka hapo huwa naenda kwa ngeli zilizo na u. Ngeli ya kwanza u i, kuna ngeli ya u z, kuna ngeli ya u ya, kuna ngeli ya u u. Kwa hivyo hizo ni ngeli zinazo anza kwa u katika hali yake ya umoja kama tutakavyokuja kuona. Kutoka hapo naweza kuchukua ngeli za i, niende ngeli ya i i. Kuna i hapa, u i ilikuwa imepatikana pale, halafu tuende ngeli ya i z. Kutoka pale huwa nachukua ngeli iliyo na li au ya katika wingi, na hapa ukiangalia moja tushapata pale ambapo ni ngeli ya uya. Tuchukue ngeli ya li ya, ngeli ya lia, halafu kuna ngeli ya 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 ya. Kutoka hapo kuna ngeli mpya ambayo tumepata lili, na tunamalizia kwa ngeli ya ku ku, na mwisho kabisa ngeli ya mahali pa kumu. Kwa hivyo ukitathmini kwa undani ngeli zinazo anza pale kwa u, ngeli ya u, utakuja kupata kuwa kuna wakati mwingine kunakuwa na uwiano katika ikija ni virejeshi unapo vitumia ama vile vile au unganifu, lakini hayo baadaye. Kitu cha kwanza ni kuweza kutambua ngeli zote kwa mara au mpigo mmoja. Kwa hivyo usisahau kulike na kusubscribe kwa hii channel yangu, tuendelee kusoma na tutegee tufafanue sasa kwa undani kuhusu ngeli. Asante sana.